Na kushukuru sana. Ndugu zangu, bunge limeanza leo na nilipaswa kuwa bungeni kama wabunge wengine, lakini sitaenda mpaka hapa kieleweke. Na waona kwenye mitandao CCM wanasema mbunge siaende bungeni, siendi. Nikishawalegeza ndo nitaenda. Yaani niache homu inaungua nikimbilie wapi? Watu wa Muriet katikati yenu wanaweza wakawepo wachache ambao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nataka niongee na hao kwa sababu nyie wengine mmeshapata wokovu katika taifa hili. Na ndio sababu vijana walivyosema mwisho kuna bendera ya CCM, nikasema iacheni, tuwafundishe ustaarabu. Ingekuwa ni wao wasingesubutu kuona bendera yetu iko hapo. Na hii ni kuwafundisha ustaarabu. Hatupigani kwa rangi ya vyama, hatupigani kwa vyama vyetu, tunapigania taifa letu. Kama yuko mmoja wenu hapa anafikiri ataenda kupiga kura kwenye chama chake, ameenda kuhalalisha mauaji ya viongozi kwa risasi kama ambavyo imetokea kwa Lissu sasa. Kama kuna mmoja wenu hapa ataenda kupiga kura Chama cha Mapinduzi, anakwenda kupigia kura maisha magumu yaliyoko sasa, mfumuko wa bei, biashara kudorora na hali ya maisha ya watu kuwa hawana fedha mfukoni, anakwenda kupiga kura akisema hayo nimekubaliana nayo. Kama kuna mmoja wenu ataenda kupiga kura CCM, anakwenda kuhalalisha kwamba diwani wa kata hii kujiuzuru kumuunga mkono Magufuli kwa sababu ambazo hazipo, rushwa tu. Maana yake mnaenda kuhalalisha kwamba kilichofanyika na Mnyeti kuonga madiwani mkoa wa Arusha ni kitu cha maana. Ukimwona mtu anatangaza hata mkutano wa CCM, usimchukie, mfanyie sala. Hali ya maisha ni mbaya sasa hivi, na naomba vyuma viendelee kuumana ili watu watie akili. Hata mimi napitia maisha hayo kwenye kazi zangu, biashara zinakuwa ngumu, hali ya maisha ni mbaya, mama ntilie hana biashara, machinga hana biashara, mwenye kiwanda hana biashara, mwenye duka hana biashara. Haya maisha yameletwa na serikali ya awamu ya tano, na mimi ndio sababu nasema huyu Magufuli huyu ni mpango wa Mungu. Watu mheshimiwa, mpango wa Mungu kivipi? Mpango wa Mungu sio lazima uwe na ladha nzuri. Mkumbukeni Farao, alikuwa ni mpango wa Mungu kwa wana wa Israeli. Unaposema huu ni mpango wa Mungu, maana yake Watanzania leo matajiri, Wahindi, kabila zote matajiri na maskini wameanza kuelewa, ukikosea kuchagua rais, ukakosea kuchagua wabunge, mnaweza mkaharibu taifa kwa sekunde moja. Uchaguzi huu sio wa Moses, ni uchaguzi dhidi ya nuru na giza, sio uchaguzi wa Moses. Moses amekuja kuwakilisha mawazo na haki za watu wengi ambao ndio nyie. Maana yake wewe kama unapenda haki ulipaswa kuwa mgombea, lakini kwa vile mgombea ni mmoja, huyo anawakilisha ninyi nyote. Mimi siku zote napata tabu kwenye chama hiki na nchi. Mimi ni kati ya watu 8 wanaotakiwa kuuawa. Lissu kashapigwa risasi, mimi nilitekwa, nimewekwa jela zaidi ya miezi 4 na siku 20. Sio kwa ajili ya kumpiga mke wangu, ni kwa ajili ya kupigania nyinyi haki zenu. Na ni mbunge awamu 2, ningekuwa sipendi haki, ningejipanga nikalegeza mafungu ya kutosha nikaweka mfukoni, na sasa nina meya, kamati ya fedha ni ya meya, naibu meya ni wa kwetu.
Sababu yenu na watoto wetu hawa na wajukuu wa nchi hii, tumesema tukiwa wajinga sasa watoto wetu watakuja kulaani makaburi. Tukaamua kama noma, wacha iwe noma. Leo anakuja mtu anaitwa Gambo, ana mimi natoka Murieti, ehe. Kwa Murieti lazima nishinde, na wakishia. Tunafahamu atashindwa na tunajua tutashinda. Haya mambo mawili tunajua, tunafahamu atashindwa na tunajua tutashinda. Sasa kama yeye ni mwanaume, mwanaume kabisa, na ameenda jando, apange huo mpango wake, apange huo mpango wake. Huwezi kuwa na kiongozi wa mkoa eti anakaa anasema hata wakishinda hawatatangazwa. Maneno haya mliyasikia wakati wa Batida, mimi ni mbunge sio mbunge. Mkasikia wakati wa Mona Bani, mimi ni mbunge sio mbunge. Hii ni flavor nyingine man, katika wakati mwingine man, tutawalegeza tena. Unawezaje wewe ndio mlinzi wa usalama wa mkoa, polisi namba moja wa mkoa, unawaza fujo? Na tukiibiwa kura tukathibitisha tumeibiwa kura, sio balaa, sio balaa kwenu, ni baraka, kwa sababu watatufundisha tuishi nao aje kuelekea mbele ya safari. Na hatari yake ni nini? Kupanga kuiba kura na ukaiba kura, wananchi wakaona hawawezi kushinda uchaguzi kwa kura, wananchi watatafuta njia nyingine za kushinda mabadiliko wanayotaka.